Bagore iyo ubashatse wa mugabo we, biragorana cyane kugira ngo uzatere imbere.
Ni vigumu mno kufanikiwa. Waumini wote wa dini ya Kiislamu wanaamini kuhusiana na kulul haka wa in kana mura, yani sema ukweli japokuwa ni uchungu.
Abemera dini bavuga yuko ukwiye kuvugisha ukuri nubwo kwaba kukubabaza, kuryana.
Sasa mimi nitasema ukweli japo ni uchungu,
Uyu munsi rero reka mvugishe ukuri nubwo bimbabaje.
na mwenye hekma
Hanyuma umunyabwenge araza kwiga ikintu runaka.
atajifunza jambo. Mwanamume aliye na malengo lazima ajue kabla ya kukosea njia na kabla ya kukosea njia sahihi ya kuoa.
Umugabo ufite intego, ufite icyerekezo, aba akwiye kumenya mbere yo gutakara. Mbere rero yo gutakara inzira nyayo, uburyo bwiza bwo gushaka,
You don't have to sleep with a mchawi ili umsaidie ajirekebishe.
ntabwo ukwiye kuryamana n'umurozi, oya, ibi ngibi ukwiye kubimenya mbere ukabisobanukirwa.
Wakati mwingine unayemchukua ni mwanamke mbaya katika nafsi yako
Rimwe na rimwe uzasanga umuntu utwaye ari mubi muri wowe mu buzima bwawe,
na pia katika maisha yako, alafu mambo yanaanza kubuma, mambo yanaanza kurudi nyuma, ama maisha yako sasa hivi yanakwenda mwendo wa kobe, yani mwendo wa pole pole, pasipo kujua chanzo nini.
hanyuma ugasanga ibintu bitangiye kuba nabi, utangiye gusubira inyuma, cyangwa ubuzima bwawe uyu munsi bukagenda nabi cyane, bugenda gake nk'akanyamasyo, utazi inkomoko yabyo.
Kumbe uwepo wake peke yake ni wa kutosha kutawanya mipango uliyopanga, kuchanganya akili yako, kuzika uwezo wako wa kufikiria na utendaji wako wa kazi kwa ujumla.
Naho burya ikibitera ni ikintu kimwe rukumbi, ni uwo wazanye ukuvangavangira, ugenda akica neza intego zawe zo gutekereza ku bijyanye n'akazi muri rusange.
Kwa hivyo mwanamume, epuka sana mwanamke kama huyo.
Kubw'iyo mpamvu rero wa mugabo we, ukwiye kwirinda umugore nk'uyu nguyu.
Wa kwanza, mwanamke mzuri bila akili.
Umugore wa mbere, umugore mwiza ariko udafite ubwenge.
Japo wengi huamini kwamba wanawake wote hawana akili, na hii ni kwa sababu hawajajua ni akili zipi hizo ambazo hawana.
Nubwo benshi bemera yuko abagore bose nta bwenge bagira, ibi ngibi ni uko batarasobanukirwa impamvu, ni ubuhe bwenge badafite.
Yeye ni mzuri wa uso kama vile mdoli ambavyo anavutia sana, lakini wakati anaongea unagundua kwamba
Ese ni mwiza ku isura? Rwose ni mwiza, arakurura abantu bose, ariko iyo avuga uba wumva ari
hili tikiti maji tu, hamna kitu hapa.
mu mutwe ni nta kintu kibereyemo, ni amazi gusa.
Na kitu chochote atakachokuwa anakiongelea, yeye anaongelea kwenye maendeleo ya maisha
Ikindi kintu icyo ari cyo cyose ashobora kuba arimo kuvuga, arimo kwivugira ku bijyanye n'iterambere ry'ubuzima bw'ejo hazaza, yuko nta kintu afite
ya kesho, kwamba hana chochote zaidi ya muda wako kupotea. Sawa?
nyuma waba udahari.
Yeye muda wote akiongelea ni kuhusu kula bata, kujivinjari, outing, yani hana mipango halisi, hana mipango maalum kuhusiana na kesho yenu.
Igihe icyo ari cyo cyose iyo avuze, aba yivugiye kurya neza, kwishimisha, gusohoka, mbega nta gitekerezo gifatika aba afite kijyanye n'ejo hazaza hanyu.
Ati sijui kuwekeza,
Akavuga ati sinzi kwizigama,
kwamba kesho inaweza geuka, pesa zako akazitumia kwa kuogopa, kwa sababu si zake.
sinzi gushora amafaranga ejo wayakoresha
Kwa nini aogope?
kubera ko ataraye, kuki atinya kuyakoresha?
Amani yako wewe yeye kuichakariza ni kama kutema mate vile.
Uyu mugore ahora ari uko yimereye.
Sawa?
Okay?
Kwa hivyo mwanamke yeyote ambaye ni mzuri bila akili, mwanamume epuka,
Kubw'iyo mpamvu rero, umugore uwo ari we wese mwiza udafite ubwenge, wa mugabo we ujye umwirinda, kubera ko
kwa sababu uzuri na urembo ni ubatili.
ubwiza ntabwo buhagije.
Mwanamke anapenda maisha laini, yani mwanamke ambaye anapenda soft life,
Umugore ukunda ubuzima bworoheje, ubuzima bworoshye cyane, uzajye umwirinda, kubera ko mu buzima habamo kuzamuka no kumanuka.
epuka sana, kwa sababu kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, na kama mwanamke hawezi kuvumilia nyakati ngumu, huyo hafai kwenye maisha ya ndoa.
Hanyuma niba uwo mugore adashoboye kwihanganira ibihe bikomeye, uwo ntabwo ashoboye habe na gato mu rushako.
Na mimi nakwambia, mwanamke mvivu hufai kabisa kuwa kwenye ndoa.
Ndakubwiza ukuri, umugore w'umunebwe ntakwiriye kubona umugabo.
Ashakum si matusi, na kama itakuwa nimekusamehe basi bila samahani, wala siombi msamaha.
Yego wenda niba nkoze amakosa mumbabarire, ariko nta n'impamvu yo gusaba imbabazi.
Mwanamke wa tatu ni mwanamke asiyetaka kuwa mbali naye.
Umugore ubwoko bwa gatatu ni umugore utishimira ko umugabo yajya kure ye.
Mwanamke asiyetaka uwe mbali naye, daima anahitaji wewe uwe hapo.
Umugore utishimira ko umugabo yajya kure ye, iteka ugahora wumva ashaka ko uguma aho ngaho.
Ikiwa hauna uangalifu mwanamume, utatumia maisha yako yote
Wa mugabo we, niba utazi kwitonda, uzakoresha ubuzima bwawe bwose, ndakubwiza ukuri,
kuwa mtaalamu wake ambaye yani hulipwi, hutalipwa, na badala yake kujenga urithi wako na watoto wako.
uri umuntu w'aho ngaho utishyurwa, ntuzigera wishyurwa. Hanyuma nyuma kubaka ibyagukomokaho n'abana bawe bizakugora.
Sijui kama umenielewa hapa, kwamba wewe muda wote unataka tu huyo mwanamke anataka awe na wewe, hakupatii time ya kwenda kujituma kama mtoto wa kiume ili ujenge kesho,
Nizere ko unyumva neza hano. Wowe ugasanga buri kimwe, buri umugore arashaka kuba ari kumwe nawe aho ariho hose. Nta mwanya aguha nk'umugabo kugira ngo ubashe gushaka ejo hazaza,
kwa sababu wewe umeoa na Ukioa unatarajia kuwa na familia.
kubera ko wowe warashatse byararangiye. Kandi niba ushatse uzabona n'umuryango.
Sasa utajengaje urithi wa wanayo iwapo kila muda anakuweka kwa pani, kila muda anakuambia nataka uwe hapa na mimi?
None se uzubaka ute ibigukomokaho ku bana bawe mu gihe umugore ahora yumva wamuhora iruhande?
Saa ngapi? Ikiwa mwanamke hataki wewe kufanya kazi muda wote, anataka uongozane naye, jua wazi huyo mwanamke hakupendi.
Niba umugore adashaka ko wajya ku kazi buri gihe, ashaka ko mwaba muri kumwe buri gihe, uwo mugore ntabwo agukunda.
Sawa eh?
Turumvikana?
Anakulemaza.
Arimo aragushyiramo ibintu by'uburema gusa, arimo arakwica mu mutwe.
Na wewe kama mwanamume unafaa kulitambua kwamba mwanamke anapaswa kutii, sio otherwise.
Nawe nk'umugabo rero uba ukwiye gusobanukirwa yuko umugore akwiye kubaka, akubaha.
Unataka kwenda kazini, ni wewe umwambie baki nyumbani, mimi nakwenda kazini.
Bitabaye ibyo, niba ugiye ku kazi ukabwira uti ugume hano njye ku kazi.
Sio kwamba yeye mwanamke akwambie bakia, tubakie sote.
Ntabwo ari bya bindi by'umugore ngo guma hano twirirwane.
Mkiangaliana, hata kama ni mzuri ndio mtakula huo uzuri.
Niyo yaba ari mwiza bingana iki, none se ubwo bwiza muzaburya?
Tia akili mwanamume. Mwanamke anayetawala mwanamume, ogopa sana kwamba kila wakati anakuona
Umugore ushaka gutegeka umugabo, kumva ko buri kimwe cyose
akili yako
akubonamo ubugoryi,
inapotea. Anajua unachokipenda na anaipa silaha ili kukudhibiti.
arabizi neza,
Wakati mwingine anahitaji yeye ndio asimamie mipango ndani ya nyumba anachokifanya.
yishyiramo ubushobozi bwo kukuyobora, arashaka ko buri kimwe cyose ari we ugihagararira mu rugo. Uwo mugore umwirinde.
Sasa wewe ukiwa na mwanamume
Hanyuma wowe niba ufite umugabo cyangwa se wenda uri umugabo,
ama wewe ukiwa kama mwanamume, jukumu lako itakuwa ni gani iwapo yeye anasimamia na anasimama kidete katika kila jukumu kwenye nyumba?
inshingano zawe zaba ari izihe niba umugore ashaka guhagararira buri kimwe cyose mu rugo?
Ukiwa na mwanamke kama huyu, unapoteza pesa, umepoteza akili na mipango yako.
Ufite umugore nk'uyu nguyu, umenye ko nta bwenge ugifite icyo gihe na gahunda zawe zose, habe na kimwe.
Trust me. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mwanamume kutawaliwa na mwanamke.
Nyizera, kubera ko nta kintu kibi nk'ikibaho gusanga umugabo ategekwa n'umugore.
Ogopa sana na uepuke sana mwanamke anayependa kipato chako.
Ibi ngibi mujye mubitinya bagabo, kandi utinye umugore ushaka ibyo winjije.
Sawa eh? Mwanamke kama huyu
Uyu mugore
si rahisi kukuuliza labda pesa moja kwa moja.
ntabwo biba byoroshye kuba yakubaza amafaranga ako kanya, ariko aritunganya akigira neza,
Labda yeye atajiweka sawa hadi uhisi kwamba da, mbona kama ambaye simshughulikii huyu.
yarangiza akakubwira ati ah,
Naelewa? Yaani yeye anafanya majukumu yake kando, hakuitishi shilingi, hakuitishi pensi, senti hata moja.
arashaka akora buri kimwe cyose, nta mafaranga ari bukwake, ku buryo agushyiramo wa mutima wo kumva ko utarimo gukora neza, utamwitaho, wowe ugatangira kubyishinja mu mutima.
Mpaka yani ufeel kwamba I'm not doing right. Niko na huyu mwanamke na simshughulikii. Sawa eh? Lakini tambua kwamba hajavunjika.
Ariko menya yuko ntacyo yabaye,
Anapendelea kuishi maisha ya juu juu muda wote.
arashaka kuba mu buzima bwo hejuru
Wewe sio mtumwa wake.
hejuru cyane.
Sawa eh? Tia akili. Na mwanamke kama huyu huwa amekuweka kama asset.
Uyu mugore rero wagushyizeho akagushyiraho nk'aho uri igicuruzo yagushoye kugira ngo ujye ukora, hanyuma we umuzanire.
Wewe ni mpango wake wa biashara. Anajua wazi kwanza, mimi nikianza na step kama hii ndio easily kumpata mwanamume kama huyu kupata kipato chake.
Uyu mugore aba yaragushoyemo nk'igishoro, agufashe nk'igishoro.
Mwanamke aliyekufa kiroho, msikilizaji, sifa ya kwanza ya mwanamke ni kuwa na uchaji wa kiroho,
Ikindi, umugore wapfuye mu buryo bwa roho, wapfuye mu buryo bwa roho, ikintu cya mbere kimuranga ntabwo asenga.
yani awe mcha Mungu. Yani wewe unaomba, yeye anakufanyia kejeli, bimaana yani hana hofu ya Mungu.
Wajya gusenga akabifata nk'imikino, muri make we ntabwo ajya atinya Imana.
Muda wote yeye labda yuko katika mitandao ya kijamii.
Akanya ako ariko kose yibereye kuri za interinete.
Kuwa na usawa sio tu juu ya ndoa, lakini pia ni juu ya mwelekeo.
Ndababwiza ukuri, uburinganire ni bwiza, ariko uburinganire bufite aho bwerekeza.
Mwanamke asiyemcha Mungu atakuongoza mbali na neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo muepuke.
Kubw'iyo mpamvu uzamwirinde.